E bwana, hii ni kubwa kuliko mwana, ndio kusema kwamba blessing kwamba zimemwagika. Zilikuwa zimepita takriban wiki na siku kadhaa hivi kwa msanii Harmonize kuachia ngoma yake ya Bakhresa na kufanya vizuri ndani na nje ya Tanzania, na pia hivi karibuni akaachia video ya nyimbo hiyo na pia ikakimbiza sana kinoma noma. Sasa hivi karibuni mmiliki wa jina hilo la Bakhresa mwenyewe alimuita bwana mdogo kwamba oya, come and chill to talk. Basi issue ilikuwa hivi, Harmonize alienda akazungumza na boss mwenyewe jengoni pale, au sio, kwenye kiwanda pale, akaja katoka. End of the day kama mzee kakabidhiwa jumba moja vile kifahari maeneo ya Mikocheni huko, jumba fulani hivi la kwenda sana. Oya, katika list ya matajiri ambao wanakuja upcoming, wasanii wenye hela sana, Harmonize tumhesabie. Na mpaka sasa mwenyewe Harmonize hajaweka wazi swala hili na amefanya kwamba watu wengi wa kujiuliza hizi tetesi ni za kweli au vipi, lakini gang yake ambao wapo karibu na yeye walitudokezea kwamba oya wazee, mpaka ikifika 2023 Harmonize ni mtu mbovu kabisa, Harmonize ni mtu mbaya. Basi watu wengi wanaona kabisa Harmonize anapoelekea mpaka 2023 Harmonize atakuwa yuko mbali kabisa kwenye kibiashara, Harmonize atakuwa mbali sana kwenye mziki. Nakwambia tu hivi karibuni kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti posti ambayo inasomeka kwamba oya wanangu, nao basi viewers milioni 5 tu inatosha. Alafu kishafika milioni 5 dude jingine linaachiwa. Unamjua Konde Boy wewe? Unamjua Jeshi wewe? This is Konde Boy, Jeshi, mtu mbovu kabisa. Maana endelea kufuatilia Bongo Trend tupate update zote. Usisahau kusubscribe na kulike, uwe wa kwanza kupata update zote. Pembeni hapa kuna kikengele ambacho kitakupeleka moja kwa moja, au sio? Na kama utatumia link, basi share link na wenzako, mambo tuende sawa sawa.